Hatimaye familia ya Paula pamoja na Marioo imemposti mtoto wao kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mwaka mmoja, na leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 5, mtoto huyu anatimiza mwaka mmoja tangu azaliwe. Na moja kwa moja maneno haya ameweza kuandika Kajala. Ukiangalia picha zake nzuri kabisa za mtoto huyu, na mtoto huyu kiukweli ukimwangalia hapa amechukua kote kote. Kwanza kabisa amefanana na Paula, lakini pia kwa rangi na baadhi ya mambo amechukua kwa Marioo. Sasa moja kwa moja haya ni maneno ambayo Kajala ameandika baada ya kuposti picha mbalimbali za mjukuu wake kwa furaha kabisa. Kajala ameandika maneno yafuatayo. Amesema, hadi sasa ni mwaka mmoja wa furaha ya kweli moyoni mwangu. Leo tunasherehekea zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Mjukuu wangu wa kwanza ulipozaliwa ulinifanya bibi mwenye moyo mpya uliojaa upendo wa kipekee, lakini pia kila tabasamu lako ni dawa na kila hatua yako ni ushindi. Ninakupenda kuliko maneno na nitahakikisha unakuwa ukijua kwamba una mzazi, lakini pia una bibi anayesimama na wewe kwa sala na upendo. Heri ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa na kutimiza mwaka mmoja, mjukuu wangu mpendwa kabisa. Na umeleta maana mpya kwenye jina la familia. Bibi yako atakupenda milele. Hani maneno ambayo Kajala ameandika, na hapo utamwona Amara amekaa, amependeza kabisa hapa, amevalia nguo fulani za kitamaduni na vitu kama hivyo, na ni jambo ambalo kila mmoja hapa chini kuna comments mbalimbali za kina Hamisa Mobetto, kina Juma Lokole, wote hawa kina Irene Uwoya, wakina Jokate na Kusa. Hapa watu wengi sana wamefurahishwa na picha za mtoto huyu Amara, na Watanzania wamepata bahati ya kumwona Amara kwa mara ya kwanza kabisa. Bana, hapo chini andika maneno yako kuhusiana na picha hizi za mrembo wetu Amara. Nikushukuru na uwe na siku njema.